Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu. Leo tunaenda kuangalia mambo muhimu ya kuyafanya mwisho wa mwaka. Kila inapofika mwisho wa mwaka, tunapokaribia kuingia mwaka mwingine unaokuja, basi ni vyema kuzingatia mambo ambayo naenda kuambia, ili unapoenda kuanza ule mwaka mwingine unaokuja, basi uweze kuanza vizuri na kuweza kumaliza vizuri. Ninasema haya kwa sababu kuna watu, baadhi ya watu wakifika mwisho wa mwaka wao wana relax, wanaendelea na maisha kama kawaida, hawafanyi haya mambo muhimu, na ndio maana wanajikuta kwamba mwaka tena unaokuja wanafeli, wanafeli, hawafanikiwi. Kwa nini? Kwa sababu wameacha kufanya haya mambo ya msingi. Kwanza ni kufanya tafakuri. Unapofanya tafakuri, unafanya tathmini ya ulipofanya vizuri, ulipokosea, changamoto ulizozipata, mafanikio uliyopata. Na hii itakusaidia uweze kupata mwangaza wa kwamba mwakani utaanzaje. Kitu kingine ni kuwa na kufanya mipango ya mwaka ujao. Kufanya mipango mwaka ujao. Katika mambo mbalimbali ni lazima ufanye mipango. Kuna mipango ya kielimu, kuna mipango ya kifedha, kuna mipango ya ujenzi, hata vile katika mahusiano. Ni lazima ufanye mipango ili uweze kufanikiwa katika mwaka unaokuja. Wazungu wanasema kwamba ukishindwa kwenye kupanga basi maana yake unapanga kushindwa. Kwa hiyo ni vyema basi ukawa na mipango mizuri. Kitu kingine ni kutulia na familia. Epuka safari sio za lazima zitakazo kuweka mbali na familia. Kama wewe unaishi mbali na familia, basi unaweza kupata likizo uwe karibu na familia. Na hii itakusaidia kwamba kuwa pamoja, kutulia pamoja, kuishi pamoja na kurelax, unaona. Na kitu kingine ni kuvunja mahusiano ambayo yamekupa hasara kwa mwaka mzima. Umekuwa na mahusiano ambayo yamekupa hasara. Wewe ulikuwa na mchumba ambaye amekupa hasara, hukuwa na ulikuwa mtu bora lakini ubora wako umeshuka kutokana na kuwa na mchumba. Ukiwa na rafiki, umekuwa na mahusiano mbalimbali lakini hayo mahusiano yamekupa wewe hasara. Basi ni vyema kuyavunja hayo mahusiano au kuangalia namna bora ya kuyaboresha hayo mahusiano. Unaona? Usiende mwaka unakuja hivi hivyo na mahusiano hayo the way vile vile ambavyo mmekuwa mkihusiana, itakuletea tabu sana. Vile ni kuachana na tabia zilizokuingizia hasara au kukufanya usipate faida. Kuna tabia nyingi ambazo watu wengi wanakuwa nazo ambazo zinawaingizia hasara. Tabia kama ya ulevi, tabia kama ya uvivu, tabia mbalimbali. Basi hizo tabia hebu achana nazo unapoingia mwaka unaokuja. Useme kwamba ukianza tarehe 1 nitaanza kuacha. Hapana, anza sasa hivi, jizoeze tabia, jizoeze tabia njema ili kwamba uweze kufanikiwa. Kupumzisha akili na kupata wasaa wa akili na mwili wako kupata nguvu mpya kwa ajili ya mwaka ujao. Ni lazima upate basi mapumziko. Kwa wale ambao mwaka mzima umefanya kazi hujapata mapumziko, basi angalia basi possibility ya kupata mapumziko. Unapopata mapumziko unapumzisha akili, akili yako ina relax na unapata wasaa kwamba hata unapoanza mwaka unaokuja basi utaweza kuperform vizuri katika majukumu yako mbalimbali. Pia ni wakati mzuri kabisa wa kuombea maisha na mipango yako mwaka ujao. Una mipango mingi ambayo unaifanya, unatarajia kufikia achievement fulani mwaka ujao. Basi usiache hivi hivi. Fanya maombi, muombe Mungu akuwezeshe. Mwambie una mipango ya kuanza labda shule. Mwambie Mungu, naomba nisaidie niweze kupata ada huko shule, niweze kuperform vizuri, akili yangu ikae vizuri. Wakati mwingine unaweza kuanza shule lakini akili sio tayari, au katokea changamoto mbalimbali za kifamilia. Muombe Mungu aweze kukusaidia. Pia ni vyema kutoa sadaka kwa ajili ya ulinzi wa Mungu ili aweze kulinda wewe na familia yako kwa mwaka ujao. Pamoja na hivyo, vile vile una muhimu sana kutoa sadaka ya shukrani tu kwamba Mungu amekulinda mwaka mzima, na vile vile muombe Mungu kwa kutoa sadaka kwamba akulinde pia mwaka ujao. Natumaini wewe una kitu kingine ambacho unaweza pia ukatushauri kwamba tukifanya nini mwisho wa mwaka huu. Hapo comment hapo chini. Kama una ushuhuda wote kwa jinsi ambavyo ulipangilia mwisho wa mwaka wako vizuri na mwaka unaokuja ukapata matokeo mazuri, usiache, usiwe mchoyo. Share nasi tuweze kujifunza. Mimi hapa ni msiji wako MC FR, pamoja sana.